Wapinzani wenu mko sawa? Donya, leo wapinzani wenu wa karibu wamepoteza dhidi ya Ahly.
Hilo tulitarajia. Kwa wanaojua mpira, hata na Yanga wenyewe baadhi yao. Ndio maana leo umeona uwanja huu umeingia watu nusu. Baadhi yao wameogopa kwa nyumbani. Waliajua sababu wameangalia kwa timu yao, maendeleo yao, akajua kwamba iko vipi. Yaani sisi tunadanganya tu Tanzania na wasemaji kwamba iko hivi iko vile. Bwana uwanja mbovu wala kimbilia huko na kimbilia kule.
Mjomba, usipondie timu yetu.
Ni swala la kusema tu kwamba timu ya Yanga imeshuka kiwango.
Usipondie timu yetu. Timu sasa hivi hapa.
Unaelewa? Timu ya Yanga imeshuka kiwango.
Ni sawa kusema hivyo.
Hilo mwana Yanga yoyote ambaye anajielewa atasema hivyo kwamba timu ya Yanga imeshuka kiwango. Hilo hamna kupinga. Kiwango chake kimeshuka kwa baadhi ya wachezaji kama kina Aziz Ki, kina Pacome. Viwango vimeshuka. Watu kama kina Yao Kouassi, akina Boka majeruhi. Unaelewa? Ila kusema tunama uwanja tunakimbilia ni basi tu. Kwenye promo majeruhi wao Juma maana majeruhi bwana wewe. Yao Kouassi ndio yule. Yao Kouassi ndio yule. Eh? Wewe unajua Yao Kouassi kwa kiwango chake? Yao Kouassi yupo kwenye kiwango chake unamjua? Yao Kouassi sio yule. Yao Kouassi haweki vile. Yao Kouassi alikuwa kweli.
Wewe yule Kapombe au sio?
Shabalala yule.
Pengine kitu kinachoathiri wapinzani wenu ni nini?
Shabalala. Eh?
Kitu kinachoathiri.
Kwanza kuto kusema ukweli. Unajua hata sisi kwa mediali kuna muda tuliwaza lakini mdogo mwingine anatuchana. Jamani timu iko hivi iko hivi tunaelewa. Tunaelewa? Kwa sasa Yanga anatakiwa msemaji aseme jamani, hii timu yetu kiwango kidogo kimeshuka kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nataka tutengeneze timu, hao baadhi ya wachezaji wamechoka ndani ya Yanga. Tunaelewa? Ukisema kwamba tunama kiwanja tunamia wapi? Ila haliwezekani. Tunaelewa? Mpira ndo ule ule. Mechi iko Chamanzi. Yanga anashinda 5 6 7. Wenyewe ndio wanaimba bado moja, bado mbili timu 5, bado saa 7 timu 10, bado ngapi timu ngapi? Leo uwanja wa Azam uko kwa sio. Sasa hivi MC watama kila kiwanja.
Umesikia leo na Mwimba Dube atoki?
Dube sio mchezaji. Dube sio mchezaji kuchezea Yanga. Mwangalie kwanza alivyo. Hana balance ya kutosha. Mchezaji hana balance ya kutosha. Miguu yake ukimpuliza anaanguka.
Nani Dube wewe?
Dube ukimpuliza anaanguka.
Ah, bana.
Nimekuambia hivi, ukimchukua Dube ukachukua na Gede, umweke Gede toe Dube. Yanga imeichanganya.
Kesho waje kuenjoy sex kesho.
Yanga imeichanganya kumtoa Gede kumwingiza Dube. Wewe mchezaji ana mechi 6, goli 7 unamtoaje? Eh? Wewe ndio kiongozi. Mchezaji mechi 6 na goli 7 unamtoaje? Eti kwa ushabiki tu sababu na Simba anafunga Simba. Kipindi anafunga Simba ilikuwa Azam, tunadharau Azam sio Yanga, Yanga tunadharau sisi.
Leo umeona soka la German Machine.
Nimeona ndevu tu. Nimeona ndevu zinapepea tu. Pa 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 pa.
Hamna chochote pale.
Hamna mpira wowote. Sababu mpaka mpiga simu na engineer.
Ah.
Kocha sababu anapiga simu na engineer. Mweke hapo. Mweke Musonda atusaidie. Akamweka Musonda. Mweke Chama. Yaani kocha hajui chochote. Hajui kufundisha mpira. Hana talent yoyote ya mpira. Hana CV yoyote ya mpira. Unamwekaje ndani ya Yanga?
Kwa hiyo yale yalikuwa yanazungumzwa ni uongo tu, laghai.
Ni uzushi kwa mashabiki wao. Ule ni uzushi kwa laghai mashabiki wao. Na mashabiki kama wanajielewa wangemkatalia. Timu ya Yanga ishakuwa mbovu, mbovu, mbovu.
Kwa hiyo timu ya Yanga kosa sio kocha bali ni wachezaji wenyewe.
Wachezaji wamechoka na uongozi umechoka.
Kwa nini?
Kuanzia viongozi mpaka wachezaji, kwa sababu kipindi sisi tunawaambia hiyo ni timu ya wazee, wanakataa. Angalia Simba sasa hivi, mwangalie Mavambo, mwangalie Hawa, mwangalie Wese Wese, mpira unapigwa mpaka mpira unakasirika. Yaani ule mpira unapigwa mpaka mpira wenyewe unakasirika.
Acha bana.
Nakwambia Simba sio mchezo. Mwangalie Ateba, mwangalie Mukwala. Muda wote mpira, yaani yule Ateba ana uwezo wa kukaa na mabeki 60 na mpira kaweka hapo.
Ateba huyu huyu.
Akaushusha chini.
Wabunju.
Nimekwambia Ateba ana mabeki 60. Mpira anaweka hapa, anaweka chini mpaka wenzio anakuja, anapa mali, tunaondoka.
Pengine kile ambacho mlichokuwa mnasema kuwa Young Africans hawana timu wazee leo kimedhihirika.
Sio leo tu, tokea muda mrefu. Tokea muda mrefu. Hawa walikuwa wanafikiriwa na marefa. TFF akaambia marefa hawa acheni wazee hao.
Wewe acha uongo.
Wanaharibu mpira wetu. Uongo wa nini bwana? Hamyaoni?
Mimi naomba niwaambie kitu kimoja. Jamani, unajua hata bia zina float, sawa, lazima tukubaliane kuna muda wachezaji viwango vina float, sawa.
Unaona?
Kwa wachezaji wetu safu ya ushambuliaji na viungo na mabeki wanatumika sana. Kwa muda mwingine wana float. Kwa hiyo timu inapopata matokeo kama haya, usimlaumu kwamba mchezaji hajui, hapana, najua kwamba kiwango kimeshuka kwa muda.
Msika kazi. Unaona kazi?
Sawa, hata wewe unapiga kelele, ipo siku itafikia hii option kama ya Yanga.
Kwa ukakubali.
Ilifikia nda kina Jobe, tumehangaika na kina Jobe.
Wale sio kuhangaika nao, wale hawajui.
Kwani wale wamecheza mechi ngapi?
Ndio kuhangaika nao kutapata hapa.
Hapana. Yaani kuna wale ngoja. Ngoja nikuulize. Ngoja kaka.
Pamba nani mwana wewe?
Nataka nimwambie hivi. Kuna wakati Job nani Kapombe wanamsema ni mbovu, si ndivyo?
Chuma moja bila Pamba kala.
Sio mbovu, Kapombe ni mzuri lakini kaploti, kiwango kina ploti bro, bia ina ploti. Sembuse binadamu.
Kwa hiyo Yanga kupata matokeo haya sio kocha bali ni wachezaji.
Sio kocha, wachezaji wameploti viwango na maisha ambayo
Na kocha anachangia, kocha anachangia. Kocha hajui mpira, aje kufunga ndevu tu.
Kocha afanyaje?
Kocha sana sembana Gamondi ya kwa endi vizuri.
Kocha afanyaje? Kocha afanyaje?
Mweke mkofi huyo mama.
usimwangalie kocha. Kocha wetu sisi ni mpya, huwezi kumwongelea.
Sio shabiki wa ajabu. Piga kibao.
Oa. Usimwangalie kocha hivyo.
Huyu anazingua sasa mimi tunaongea kocha. Sasa tunaongea ndio tena huyu anazingua. Jaji ba nini sasa?
Au ndio ubaya.
Unataka kuniua bure mimi. Mimi swali lali.
Au ndio ubaya bora unafanya kazi.
Sasa mimi nitapiga kazi gani? Haya mimi nakaa kimya mjafunga. Haya mimi nakaa kimya mjafunga. Haya mimi nakaa kimya.
Msimoji
Haya mimi nakaa kimya. Haya mimi nakaa kimya.
Jamani, usilete ujinga ujinga wako. Wewe ongelea mambo yako, kesho kuna mechi yako.
Basi haya, oya, waandishi wa habari, kesho.
Nakwambia hivi. Nakwambia hivi, safi kabisa. Ongelea mambo yako ya kesho.
Kesho waandishi wa habari hapa kuna mechi ya kimataifa.
Tutakuzingua kweli. Ndio.
Nisikilizeni. Kuna mechi ya kimataifa.
Pengine leo umeiona ladha.
Sio mechi ya utangulizi. Kuna mechi ya kimataifa. Njoni waandishi wa habari mshuhudie Mavambo, njoni waandishi wa habari mshuhudie Hawa, njoni waandishi wa habari mshuhudie beki wa zamani anaitwa Ferdinand. Njoni waandishi wa habari mwangalie beki wa zamani anaitwa Vincent Mancha.
Pengine leo umemshuhudia Aziz Ki.
Fulani iliyokuwa nayo waandishi wa habari mngejua. Yaani hapa mpaka jinsi yangu sijui. Nina furaha mpaka jinsi yangu sijui. Nimwambie nina furaha mpaka jinsi yangu sijui hapa ni mimi jinsi gani kwani? Mimi jinsi gani?
Vua tu.
Serikali haitaki. Tuendelee waandishi wa habari. Sasa kesho njoni muone kipa dunia anaitwa Pimpi kama ana mashine. Kesho njoni muangalie Dani Alves wa Bongo. Kesho njoni muangalie Patrick Evra wa Bongo. Njoni kesho muangalie.
Pengine tuongelee leo wachezaji leo.
Leo ladha umeziona?
Leo
Leo umeona radha ya michuano ya kimataifa?
mtacheka mpaka nijambi hapa. Ukiniambia leo mtacheka mpaka nijambi hapa. Mtacheka mpaka nisike vibaya. Leo nishika mimi nimeona tobo hizi mbili. Katanua kaweka. Katanua kaweka. Tofauti na hapo hamna lingine. Ni shida tupu. Hamna mpira, ni shida tupu.
Okay, shukrani.
Hapo moja.
Wewe jipendekeze tu.
Wachezaji wakae watulie, tufocus kwenye mechi nyingine. Hii ndio mechi ya kwanza. Kwani Yanga msimu uliopita wamecheza mechi ngapi? Hawacheza mechi zote za kimataifa. Umeelewa? Tumecheza at least kama point 10 au 12, umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo makundi tumeshinda point ngapi? Point 8. Umeelewa? It means tumeshinda mechi ngapi? Mechi mbili, tumeshinda mechi mbili na sare tatu, sare mbili, umeelewa? Hii hapa ndio kabisa ndio tumeanza mechi ya kwanza na kocha ni mpya, umeelewa? Kwa hiyo tutakaa vizuri, tutakaa vizuri. Mechi nyingine ndio kwa tunafanya vizuri.
Inaonekana kama ni msimu mbaya sana kwa Yanga.
Hakuna msimu mbaya bro, msimu mbaya. Tuko nafasi ngapi kwenye ligi? Ya pili. Ya pili, tuna pointi ngapi? Mechi tatu na ngapi?
Hapo hamna kujipanga wala nini, wachezaji wanachukua.
Kwa hiyo ligi bado na ligi ya mabingwa leo, kwa sio issue. Na pia labda kulikuwa kuna
Tatizo likoje?